Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amewataka wananchi hao kutokubaguana na badala yake wachague viongozi ambao ni sahihi ili kuweza kusaidia kutatua changamoto katika mitaa yao bila ya upendeleo wala kula rushwa bali kwa kutenda haki. Mkuu wa Wilaya ya Rufiji Juma
Tusiwe na ubaguzi hata kidogo katika zoezi hili. Lakini muhimu zaidi ni kwamba tuwe na viongozi ambao watasimamia sheria na taratibu katika vitongoji vyetu, katika vijiji vyetu. Kama ni migogoro ya wakulima na wafugaji, basi itamalizwa kwa kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kila kundi likae sehemu fulani. Kama kuna watu wanaonea wakulima au wanaonea kama ni wafugaji, basi sheria ichukue mkondo wake bila kupindisha pindisha maneno. Haitosaidia sana kuwatenga wakulima au kuwatenga wafugaji au kuwatenga wavuvi, halitatusaidia. Lakini pia lazima tukumbuke sana Mwalimu Nyerere alishakataa kabisa masuala haya ya kuwa na ubaguzi. Tukianza kuwa na ubaguzi kwenye maeneo yetu ya vijiji, kwenye maeneo yetu ya vitongoji, eti hawa na tuwatambue, kwa mwisho wa siku ni kwamba baada ya kuondoka hilo kundi ambalo hamlitaki, na nyinyi ndani hamtabaki salama. Kubwa sana sheria. Tukichagua viongozi wanaozingatia sheria, mbona hamna matatizo? Shida ni kwamba ndani ya vitongoji vyetu, ndani ya vijiji vyetu, ni kwamba viongozi wanaochagua wanapindisha sheria.
Mkuu wa Wilaya ya Rufiji Juma Nchwaya akiwasihi wananchi hao kuhusiana na kuwazuia wafugaji kujiandikisha hasa maeneo ya Mkongo na Mloka, na hivyo kuwataka kuwaacha wafugaji hao wajiandikishe kwani ni Watanzania halali.
Lakini jana nimekutana nao kule Waluingo wote kule kutoka Mkongo hadi Mloka. Naomba kuchukua nafasi hii kuwaeleza wana vigezo vya kupiga kura, kujiandikisha na baadaye kupiga kura, kwa sababu wako hapa muda mrefu. Tena wengine wameingia kwa utaratibu kabisa. Lakini pia serikali, nimepita hapa na nimewaandikia watendaji wa barua kwamba kila kijiji lazima kitenge kiwe na mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao unaonyesha kwa kukaa wafugaji. Baadhi ya maeneo yameshatenga. Sasa hilo linatoka wapi? Ni Watanzania hao, wana sifa ya Utanzania.
Aidha, halmashauri ya wilaya ya Rufiji inalenga kuandikisha wapiga kura zaidi ya 64,611. Nikiripoti kutoka wilaya ya Rufiji mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.